Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano. Kwenye upande wa kombe la FA alichukua mara mbili mfululizo na mara ya mwisho ilikuwa pale kwenye dimba kule mkoani Kigoma, ukiweza kushuhudia akichukua mbele ya mtani wake Young African. Pia klabu bingwa barani Afrika, mambo ya kuwa mazuri msimu huu, akaweza kuondoshwa hatua ya awali na Jwaneng Galaxy na kuweza kuingia kwenye kombe la shirikisho ambako huko safari penyewe ilianza vizuri baada ya kuweza kumfunga kwa aggregate ya 4-2 Red Arrows na kufanikiwa kuingia hatua ya makundi. Tarehe 28 Disemba ya mwaka huu utakwenda kushuhudia draw ya makundi ikienda kupangwa na Simba, utajua kwamba anakwenda kukutana na nani. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu huu lazima yaweze kufanyika baada ya kuweza kufunguliwa dirisha dogo la usajili. Umesikia wekundu wa Msimbazi wanakuambia kuna nyota baadhi wa wekundu wa Msimbazi wanapaswa kuweza kuondoka ili kuweza kuwapisha wageni, huku miongoni mwao unasikia ni mtu kama Pascal CG Wawa, kuna Tadeo Lwanga, John Raphael Bocco na wengine wengi ambao wamekuwa wakiweza kuhusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Sasa pia Simba wakiondoka watu, kwa hiyo watu watabidi waweze kuongezeka, na mmoja kati ya watu ambao wanaongezeka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi unazungumzia kijana kutoka Nigeria. Hapa nazungumzia anaitwa Oluwafemi Junior Ajayi. Unaona bana, amezaliwa Januari 29 mwaka 1996. Jina lake kamili ambalo anafahamika ni Junior Ajayi, ni mchezaji professional football kabisa kutoka Nigeria. Unaona bana, ambaye anacheza nafasi ya striker na timu ambayo ametokea ni Al Ahly nchini Misri ambako yuko mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo huyu kijana unaambiwa kwamba Junior Ajayi nafasi ambayo anacheza ni nafasi ya forward, namba ambayo anavaa mgongoni wakati yupo Al Ahly ilikuwa ni jezi namba 28. Unaona bana. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa wekundu wa Msimbazi wanafanya kama kuongeza washambuliaji kuna safu ya ushambuliaji ambao wamekuwa akilalamika bwana Pablo Franco kwamba wanatengeneza nafasi lakini kwenye upande wa kuweza kumalizia hizo nafasi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hapa alikuwa akiweza kuwalenga washambuliaji wa klabu ya Simba kwamba wamekuwa ni kama vile butu. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Simba imeweza kumalizana na mshambuliaji huyu hatari kutoka Nigeria kwa dau la shilingi milioni 400 kama mbadala wa Chris Mushimba Mugalu, na unaambiwa kwamba hiyo pesa milioni 400 ni kama sehemu ya dau la uhamisho ambalo anaweza kununuliwa huyo mchezaji. Anazungumzia Junior Ajayi ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo unazungumzia wanakwenda kukutana sasa hivi na mchezo dhidi ya KMC, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Simba yuko nafasi ya pili akizidiwa kwa alama 5, ikiwa tu hajacheza mchezo mmoja ambaye ni kiporo ambacho aliweza kuomba TFF wamsogezee mbele kwa sababu ya wachezaji wake kuweza kukumbwa na ugonjwa wa homa pamoja na mafua. Kwa hiyo unaambiwa Simba sasa hivi wanakwamba wanafanya jambo lao.
Kwa sababu wanahitaji kuweza kulipata kombe la shirikisho, kombe la ligi kuu Tanzania bara, FA pamoja na Mapinduzi Cup. Kwa hiyo inawafanya waweze kufanya mabadiliko ama maboresho haya ambayo yanatokea sasa hivi. Bana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na mchezaji huyu Junior J kuhusiana na kuja kwake Simba.